Tulianza kuhesabu miezi, lakini tukaja tukahesabu wiki, tukahesabu siku, na sasa hivi tunahesabu masaa tu basi kuweza kufikia ile siku ambayo wengi walikuwa wakiitamani iweze kufika. Kwa upendo wa Mwenyezi Mungu hatimaye sasa imeweza kufikia. Ni siku ya Machi 8 ambapo inaenda kupigwa dadebi, Yanga akiwa anamkaribisha Simba Sport Club kunako viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam siku ya kesho mishale saa 11 kamili za jioni, basi kitaenda kuwaka. Kama ambavyo tunajua mchezo ambao unakuwa na joto sana, basi ni mchezo unaokutanisha watani wa jadi, wengi tunapenda kuita Kariakoo Derby ama Dabi, ambayo basi inaenda kuwakutanisha wahasimu wawili hao, Simba pamoja na Yanga. Kwa siku ya kesho basi Yanga ndo atakayekuwa mwenyeji wa mchezo huo, ambapo raundi ya kwanza basi Simba Sport Club ndiye alikuwa mwenyeji na mchezo ulipigwa Januari 4 na matokeo yalitoka kwa sare ya kufungana magoli 2-2. Siku ya kesho wataendeleza sare ama kuna ambaye atakaelizwa? Wacha tuone na tusubiri dakika 90 za siku ya kesho. Kila kitu kinachoendelea tunakusogezea pia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Tumepata kuona tambo mbalimbali kutokea kwa Simba lakini pia kutokea kwa Yanga. Sasa kila mmoja kifua mbele akisubiri siku ya kesho. Kama ambavyo tunajua Simba Sport Club basi ina mwekezaji ambaye ndiyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutokea hapo Simba, namzungumzia Mohamed Dewji. Mohamed Dewji imethibitishwa kwamba siku ya kesho ataushuhudia mtanange huo wa Yanga pamoja na Simba pale Taifa, na atakuwepo na atahudhuria na kufika mapema kabisa, huku akienda kumpa kampani rais wa Kafu ama rais wa shirikisho la mpira barani Afrika Kafu Ahmed, ambaye tayari ametua nchini kwa ajili basi ya kushuhudia mtanange huo ambao unapigwa kwa siku ya hapo kesho. Tutapata kushuhudia makubwa na mengi. Sasa siku hii hapa ya leo basi Mohamed Dewji ameenda kukutana na wachezaji ambapo basi wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya mtanange huo wa siku ya kesho. Amekutana nao, amewaambia nini ama wamemwahidi nini? Mimi acha tu nikwambie, unachotakiwa ni kusikiliza kuanzia tu mwanzo hadi mwisho. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni mwanamichezo wako ama Sport Lady Ray Kavisha kutokea ndani ya Dream Online TV. Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ambapo yupo na wachezaji wote wa Simba Sport Club na walikuwa na maongezi mawili matatu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha hiyo kisha akaandika, nimefurahia leo kukutana na wachezaji wetu katika kipindi hiki ambacho tunajiandaa kucheza na watani zetu. Wameniambia kwamba wapo tayari kwa mchezo ambao utatupa furaha na wanatuomba mashabiki tujitokeze kwa wingi, ikiwezekana uwanja mzima tuwe wana Simba peke yetu. Simba aka hashtag nguvu moja. Ndivyo ambavyo ameweza kuandika Mohamed Dewji na kusema tu kila ambacho wachezaji wamemwahidi ni kwamba ni raha tupu, na pia wa mashabiki wa Simba wanaomba kufika ikiwezekana kujaa nyekundu tupu, na imethibitika hivyo kwamba tiketi zote basi wanadhani Simba wataweza kuzimaliza, Yanga wataambulia chache sana. Lakini pia ameweza kuposti picha ambayo yupo na aliyekuwa CEO wa Simba enzi hizo kabla kijiti hicho akijakabidhiwa kwa Bwana Senzo Mazingisa. Basi tumepata kumshuhudia Bwana Mohamed Dewji akiwa pamoja na Crescentius Magori, lakini akiwa na CEO wa sasa hivi Bwana Senzo Mazingisa pamoja na Ahmed ambaye na Salim ambaye basi yupo kunako bodi hiyo ya Simba Sport Club wakiteta mawili matatu. Kweli inaonekana kabisa siku ya kesho imepaniwa vilivyo. Ameposti picha hiyo hapo kisha kaandika kupanga ni kuchagua au sio? Operation 3 Points ndio hashtag ambayo anaitumia kuelekea mchezo wa siku hiyo hapo ya kesho. Lakini pia Simba Sport Club wenyewe wamethibitisha hayo ama wamethibitisha hilo kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook.
Pamoja na Twitter ambapo wameandika kile ambacho kimeweza kutokea kwa siku hii hapo ya leo. Wameposti picha ambazo Mohamed Dewji alikutana na wachezaji kisha wakaandika: mwenyekiti wa bodi Mo Dewji akiongozana na makamu mwenyekiti wa bodi Salim Abdalla, mshauri wa mwenyekiti wa bodi ambaye pia alikuwa mtendaji mkuu Christian Magori pamoja na mtendaji mkuu Bwana Senzo Mazingiza leo wametembelea kambi na kuzungumza na wachezaji kuelekea mchezo wa kesho wa watani wa jadi ambao tutacheza na mtani wetu Yanga Sport Club. Tupo vizuri kuelekea Dadebi, nguvu moja. Ndicho ambacho ameweza kukiandika Simba Sport Club, na imeonyesha basi walipokuwa wakiteta ama wakijadili na kushauriana mawili matatu. Pia siku hii hapa ya leo kocha mkuu wa klabu hiyo ya Msimbazi pamoja na kocha mkuu wa klabu ya Yanga pamoja na makapteni wa timu hiyo John Raphael Bocco pamoja na kapteni msaidizi Abdul Juma kutokea Yanga, basi waliweza kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo wa Derby. Lakini wacha tu mimi ni kuache na kile ambacho kilikuwa kikiongelewa siku hiyo pale leo. Kwa upande wa Simba ameweza kuongea John Raphael Bocco ambaye ndio captain wa mchezo, captain wa klabu ya Msimbazi, lakini pia ameweza kuongea kocha mkuu. Hayo hapo ndio yalikuwa maongezi yao kama ambavyo nakuacha nayo. Sport Lady Ray Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV. John Raphael Bocco pamoja na Sven Vandenbroeck. Mpaka wakati mwingine tukutane Taifa.
Kwanza kabla ya yote nimshukuru Mungu kuweza kutujalia siku yetu ya leo tukiweza kuamka salama na kuweza kufika mahali hapa. Pili, kuelekea mchezo wa kesho, tuna imani tunaenda kukutana na mchezo mgumu. Tukienda kukutana na wapinzani waliokuwepo ni timu nzuri, timu kubwa Tanzania. Lakini kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu. Tumebakisha siku moja tu ya leo kwenda kumalizia maandalizi yetu ili tuweze kwenda kucheza mchezo wetu wa kesho. Tunaahidi kwenda kucheza mchezo wa kujituma kwa mashabiki wetu ili tuweze kupata pointi tatu muhimu na kuweza kufanya vizuri, kuweka mwendelezo mzuri katika ligi yetu. Pia tunategemea kwenda kuonyesha mchezo wa fair play kwa wapinzani wetu, kuonyesha mchezo wa kiungwana ili tuweze kuwapa burudani wale mashabiki wataweza kufika uwanja wa Taifa hapo kesho. La mwisho kabisa niweze kuwaomba mashabiki wetu kwanza waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa sapoti, waje kuipa sapoti timu yao wakija kwa imani kuwa tutapambana kwa ajili ya timu na Mungu akipenda tutaweza kupata ushindi. Mwisho wa siku pia nawakaribisha Watanzania wote wapenda soka wajitokeze kwa wingi waje kuangalia burudani ambao kesho tutaenda kujaribu kuifanya pale uwanjani ili tuwafurahishe watu wote watoepo uwanjani. Asanteni sana.
Yes, welcome everybody. I also welcome you tomorrow. I hope and I think we will do everything to make it a good game from both sides. If you see the past 10 games, then I think both teams are growing in a good form. So that gives hope for a very good game tomorrow. We're facing a good opponent, decent in block. So we approach this game more as a game outside of the league. Why? Everyone knows that the standings, we have a few points ahead of them. So we take it out of the league and we see it as an individual game, a real derby. So it's more the pressure that comes from outside, but not really for us. The pressure is more that it's important for the fans, for the image of the brand, of the club. So that's where it's all about tomorrow. Of course, you can take 3 points and make a good step to win the league in the end. But it's a game on its own. It's a game that we approach on its own. And we will do everything to make it a good game and to take the result to our side. For our side, everyone is fit.
Only Miraji and Dembla, they're out with some injuries. All the rest is fit and can be chosen tomorrow. I hope the weather condition tomorrow is happy for us or is in a good conditions, no rain. That makes it easier to play football and to enjoy the game. I think also that whatever happens tomorrow on the result, it's not only a big derby, but it's the first time we meet as Belgians, so we can also see it a little as a Belgian fight within the game. It's always nice to compete with Patriots, but that's an extra individual fight you can have. But the big fight tomorrow is the image of the club and the image for fans to make them proud.